Zamani tulikuona kwenye industry ya sanaa ya muziki, ulifanya vizuri sana. Ulishai kuwamzungumzia Harmonize, ushawahi kumzungumzia, ushawahi kuwazungumzia marafiki zako wa karibu sana vizuri, wanathamini mchango wako.
Mastaa wote.
Sasa hivi industry imepoa, hatuna watu kama wewe. Watu ambao walikuwepo kwenye industry kama Baba Levo sasa hivi ni wabunge.
Mbunge, mheshimiwa, hawezi tena kwa hivyo.
Eh, sasa hivi kina Mwijaku ni ma influencers wakubwa, ndoa pia zinasumbua.
Eh. Yule atasumbuka sana, mdomo kama vile kalela chips, atasumbuka sana.
Hujawahi kuanza hata kumwombea msamaha kwa sababu
Sina cha kumwombea msamaha, awe hadi sikaza huko huko. Mtu kazoea. Kwanza ili sio una moyo. We mtu anataka kufuta yake kupaka mguu ni shida, mguu na kucha yake imekaa hivi kama kucha ya kuku jogoo yule. Unaona vizuri? Wewe hivyo hivyo kazi ya Alice. Huyu paka anyoke. Mnyoshe kisawa sawa shemeji yangu, mnyoshe. Mimi najua sitaki kuachana. Ila tu amempumzisha hivi kwa muda. Si unaona sasa darasa domo limepoa. Unaliona linaongea?
Unanikumbuka, unajua vitu vingi sana. Chanzo cha ugomvi wao na wewe ulivyosikia kwa watu, kwa sababu wewe sio mwanafamilia.
Yule muuni. Mwijaku muuni, ana adabu. Yule kwenye maisha yetu mvumilie sana mwanamke ambaye anakuvumilia kwenye madhaifu yako. Na hawa wanawake wana moyo jamani, siku tuamua waseme wafunguke moyoni, tutakimbizana huu mji. Wanawake wana moyo, tuwape maua yao. Wana moyo sana, wanatuvumilia sana. Wewe unafikiri kuishi na mwanaume kama Kumbuka kama Mwijaku, si unataka moyo? Eh?
Lakini wewe Alice ni rafiki yako, unaweza kuwasiliana naye pia ukaweza.
Eh, shemeji yangu ananipenda na tunapendana sana shemeji yangu, ana shida. Eh, ana shida. Mama Chui ana shida.